Ikiwa tunataka kuchangia masuala ya mbolea, mbegu, ukulima, sisi ndio tutatoa hayo maoni. Ni kitu gani ambacho tunaona kwamba tukikifanyika kitatufaa hapa eneo la Ndivisi, na tuko na maoni kutoka wodi zote 45. Baadaye tuketi, halafu bajeti itengenezwe. Hiyo bajeti sio mwaka kesho pekee, yale ambayo yatatekelezwa mwaka kesho yatafaa jamii za baadaye. Na nataka kutaja tu kwamba kama jamii tuwe kama watu wa Bungoma, kama wenyeji wa eneo la Ndivisi, tukubali kwamba kuna yale maendeleo ambayo yanafanywa na serikali. Wakati mwingine inaumiza na ni uchungu kwetu ambao tunafanya katika serikali, ukiwa mahali alafu mtu anakuambia kuna hakuna lolote ambalo mmefanya. Na yule mtu ambaye anasema hilo, kuna ECD ambayo iko karibu naye, mchukuu wake ama pengine hata mtoto wake anasoma katika shule hiyo ya chekechea. Kuna baadhi ya watu, maana hatuwezi tukawasaidia kila mtu kama serikali. Najua kwamba kuna mbolea ambayo imetolewa mwaka juzi, mwaka jana, kuna mpangilio wa mwaka huu. Mtu amepata hiyo mbolea, halafu anasema kwamba hakuna kitu ambacho umetufanyia. Vivyo hivyo tumekuwa na upungufu wa mgao wa hela zinazotoka serikali kuu. Wakati mwingine tunataka tutekeleze mambo mengi, lakini ule upungufu wa hela unafanya turekebishe ili mengine tuseme kwamba tutayatekeleza baadaye. Kwa hivyo tuwe tukikubali na tuwe tayari kushauriana. Tushauriane ikiwa kuna jambo ambalo tunaona kwamba halijaenda vizuri kuliko kutuziana. Let us talk to one another. Let us not talk at one another.
Kuna sehemu ambazo zinatakikana, kwa mfano mambo ya afya ambayo haijatengenezwa kwa njia ambayo inatakikana. Ya pili pia mabarabara pia haijatengenezwa vile inatakikana kulingana na budget, na pia kulingana na public participation tulifanya mwaka jana, zile projects ambazo tulipropose hazikutekelezwa kwa njia inayotakikana. Tungependa ya kwamba kabla hatujaenda kwa budget ya 2025, 2026, hizo projects, I mean, hizo projects zitekelezwe, zimalizwe, ndio tuanze miradi mingine mpya. Hayo ni maoni yangu na ningependa tufanye kulingana na mipango ya sheria ya county.
Siku ya leo tumeitwa hapa kwa maneno ya budget, imeongelewa na kila mwaka huwa tunakaa tunasema, lakini haifanyiki. Zaidi sana maneno kama ya agriculture. Agriculture wanatuambia kwamba wataleta fertilizer, ndio wanalete. Wanapoleta fertilizer hawakai jinsi walikuwa wameahidi sisi siku ya leo. Wanaweza sema fertilizer wakawana mfuko mmoja watu watatu. Sasa leo tumewaambia vile tunataka kupanga maneno ya agriculture leo itimisiwe.
Na tumerealize kwamba ile budget ile public participation iliyopita kuna projects tuliweka na hazijakuwa implemented. So pia tume question tuone kwamba hizo projects zimemalizika kwa sasa zinakuza maisha ya kawaida ya wananchi. Kwa kutengeneza hii budget tumeweka kipaumbele. Kuna zile projects zimekuwa stalled for a long time, na tumetaka kwamba tunatengeneza hii budget tuweke first priorities, kwa sababu pesa already ishawekwa na haijaendelea. So tunatumia hii nafasi kutengeneza hii budget tuweke kama kwa zile barabara zimekwama upande wa agriculture, upande zote za education, so that hii budget mara hii iweze kukuza mwananchi wa kawaida kwa ground.
Mimi chenye naambia na sisitiza kwa kaunti ya Bungoma, kwa mfano kama Ndivisi Ward, Ndivisi Ward ni kubwa sana, iko na sub location 7 na wanagawa miradi kama shilingi milioni 24, na hizi miradi kufikia kila sub location inakuwa ngumu. So mimi naomba government ya Bungoma kwa ward ambazo ni kubwa zihifadhi miradi pesa mingi, alafu kwa saa hii key issues ni manjia.
Tunataka tu miradi ambayo ilikuwa imebaki pia ikaweze kukamilika ili ya kwamba Ndivisi ikawe salama kwa watu wote.
Tunawashukuru kwa kuhusisha wananchi wetu wa Ndivisi katika public participation ili pia hao wachangie vile ambavyo wangependa kufanyiwa katika maeneo yao. Na wananchi wetu ningependa kuwasihi kwamba tuweze kuelewa wodi yetu ni kubwa na pesa ambazo tunapewa ni chache. Kwa hivyo wacha tuelewe.
Kuna miradi tutafanya na kuna ingine hatutaweza kukamilisha, lakini tuwe wavumilivu.